Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu nikupe taarifa hii hapa moja kwa moja kutoka katika jeshi la polisi. Tunaambiwa kwamba usijidanganye kabisa, wanakuambia unaweza kwenda jela miaka 7 inakuhusu ukithibitika unajihusisha na masuala ya uchawi. Katika habari picha kama unavyomuona hapo, huyu ni kamanda wa polisi katika wilaya ya Ludewa, anafahamika kwa jina la Deogratias Masawe, akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Kilima Hewa katika wilaya humo hiyo katika mkoa wa Njombe. Wanakuambia mpenzi mtazamaji kwamba wananchi wanaofanya vitendo vya uchawi na ushirikina wakidhani hawawezi kuchukuliwa hatua kwa kuamini kuwa serikali haitambui uchawi, wanajidanganya. Imeelezwa sheria ya uchawi ipo na inafanya kazi. Kauli hiyo imetolewa siku ya jana Januari 13 na mkuu wa polisi katika wilaya ya Ludewa Deogratias Masawe kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Kilima Hewa katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Amesema kwamba kuna jambo au kuna mambo mengi kabisa yanajitokeza katika wilaya hiyo yanayoashiria kuwa kuna mambo ya uchawi au ushirikina unaendelea. Masawe amesema sio kwamba serikali anakuambia inaamini uchawi, bali inatambua kuna uchawi, ndio sababu kuna sheria imetungwa ya kutangaza mambo hayo. Amesema mtu yeyote anayetuhumiwa na kusadikika kuwa anafanya vitendo vya kishirikina vinavyoonekana, endapo atapelekwa mahakamani na ushahidi ukatolewa, anaweza kufungwa. Anasema kwa hapa Ludewa watu wengi hatutambui, tunakutana na mambo kama hayo, tunatishiwa na tunafahamu kabisa watu wanaotufuata. Anakuambia tutanunua uchawi kwa ajili ya kuwadhuru watu wengine, lakini hatusemi, amesema Masawe. Amesema wananchi wa Kilima Hewa pamoja na Ludewa kwa ujumla watoe taarifa polisi endapo watakutana na mambo yanayoashiria uchawi au ushirikina ili muhusika afunguliwe kesi na kufikishwa mahakamani. Masawe amesema wanaotuhumiwa kuwa wachawi, sheria inampa mamlaka mkuu wa wilaya anakuambia kumhamisha mtu kama huyo na kumpeleka kuishi sehemu nyingine. Diwani wa kata ya Ludewa Monica Mwachilo ameitaka jamii kuacha mambo ya kishirikina, akisema hayana faida yoyote kwao na jamii kwa ujumla. Amesema watu watakufa endapo Mungu ataamua iwe hivyo, na siku ikifika, si kwa sababu mtu mwingine ameamua kukatisha maisha yako. Haiwezekani ushindane na jamii na usiombe jamii ikakutenga, utapata shida. Mtu mpaka anakatishiwa, anakutishia, anakuwa na chanzo, amesema kamanda huyo. Mwenyekiti wa kijiji cha Ludewa anafahamika kwa jina la Wilfred Mwalongo amesema wananchi wa kitongoji cha Kilima Hewa wanalalamika kuhusu mambo ya kishirikina. Alidai kuna watu wanagongwa mihuri inayoashiria kuwa ni ushirikina na kutaka kutoa roho za watu. Tumefuatilia, anasema ni kitu ambacho hakipo, ni maneno tu ya watu kijijini. Anakuambia kijiji kina imani ya kutosha, amesema Mwalongo. Eliasi Kayombo, mkazi wa kitongoji cha Kilima Hewa, amesema wapo baadhi ya watu waliowaita Wasamaria wema walimfuata na kumwambia amegongwa muhuri na alitakiwa kufa mwaka mpya. Mimi sikuona, ila wazee waliona, walisema amegongwa muhuri na muhuri wenyewe mimi siujui. Nashukuru Mungu kwa maombi ya mchungaji, muhuri huo umetoka na sasa najihisi nipo vizuri, amesema Kayombo, mmoja wa wazee ambao wanatuhumiwa kugonga wananchi mihuri inayodaiwa kuwa ya kichawi kwenye kitongoji hicho. Elcroft Haule amesema swala hilo halipo, bali ni tuhuma hizo zimelenga kumfedhehesha tu. Muhuri hakuna, anakwambia wanaoninyoshia vidole tu wameona huo muhuri nimechukua kwa nani na nani, anakwambia amemng'oa, amehoji Haule. Wanasema sheria ya uchawi sura ya 18 ya sheria Tanzania zilizofanyiwa mapitio mwaka wa 2022 kifungu cha 3 kinamtaka mtu yeyote ambaye kwa kauli au matendo yake anakuambia akibainika kuwa na nguvu za kichawi au anaaminika zama za kichawi au anasambaza zana hizo au anashauri watu kutumia uchawi au kutishia kutumia uchawi dhidi ya mtu yeyote au vitu, anakuambia atakuwa ametenda kosa la jinai. Kifungu cha 5A na cha sheria hiyo pia kinamtaka mtu, anakuambia kinamtaka mtu yeyote atakayetenda kosa la uchawi kwa lengo la kusababisha kifo, ugonjwa, majeraha au madhira kwa jamii yoyote au mnyama anastahili kifungo kisichopungua miaka 7 akitiwa hatiani. Sheria ya uchawi anakuambia ilitungwa wakati wa utawala wa wakoloni baada ya kukuta jamii nyingi za Kiafrika zinaamini nguvu ya uchawi hata katika mapambano. Sheria ya kudhibiti uchawi inampa mamlaka mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au rais kumpeleka uhamishoni mtuhumiwa wa uchawi atakayethibitika. Anasema kuna haja ya kuitazama upya sheria hii iwapo haikizi matakwa nakwambia na kukizi matukio haya yenye imani za kishirikina, basi ifutwe au iwekwe utaratibu mwingine wa namna ya kuyashughulikia. Kwa hali ilivyo, anakwambia kuthibitisha uchawi, anakwambia kisheria ni vigumu. Ndiyo maana sheria ya uchawi ni moja kati ya 40 ambazo tume ya rais iliongozwa na Jaji Francis Nyalali anakwambia iliainisha kuwa maandalizi ya kupendekeza ifutwe. Kwa msingi huu, ni wazi suala la uchawi linapaswa kushughulikiwa zaidi na wananchi kubadili mtazamo wa fikra. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na taarifa hii ya uchawi kwamba usijidanganye unaweza kwenda jela kwa sababu unahusika na swala la uchawi, basi moja kwa moja twende katika taarifa nyingine ambayo tunaambiwa nyama ya mbwa iliyosaidia kumnasa mamba mla watu. Wanasema kule Iringa, siku chache tu baada ya wavuvi wanne kudaiwa kuuawa na mamba katika bwawa la Mtera, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imeanza kuwavuna wanyama hao, mmoja akinaswa kwa nyama ya mbwa. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa iliagiza TAWA ivune mamba hao ili kuokoa maisha ya wavuvi. Pia iliwashauri wavuvi kutembea kwa makundi waingiapo bwawani kuvua samaki ili kunusuru maisha yao. Diwani wa kata ya Migoli Betrilo Kayungwa amesema inakadiriwa idadi ya mamba ni kubwa eneo hilo, jambo ambalo ni hatari kwa wavuvi na wananchi wanaozunguka vijiji hivyo. Kaimu kamishna wa TAWA kanda ya Nyanda za Juu Kusini Martha Msemo amewaambia waandishi wa habari jana Januari 13 kuwa mpaka sasa wamevuna mamba mmoja tu. Amesema silaha za asili ndizo zimefanikisha kuua mamba huyo, huku kazi ikiendelea kuwasaka wengine. Msemo amesema walitega ndoano iliyowekwa nyama ya mbwa, mtego uliomnasa mnyama huyo. Bado tupo kazini, tunaendelea kuwasaka mamba wasumbufu ili kuwasaidia wavuvi wasikumbwe na changamoto ya kuliwa na mamba wanapokuwa katika shughuli za uvuvi, amesema Msemo. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo moja kwa moja inatukamilishia taarifa ambazo nilikuwa nimekuletea mchana huu hapa moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hiyo, fanya hivyo. Neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea taarifa hizi hapa kila siku hapa hapa. Mimi nikutakie mchana mwema.